Mheshimiwa Musukuma, unapokea taarifa.
Mheshimiwa, naomba unilindie muda wangu na niwaombe Mheshimiwa, kwa sababu kila mtu ana dakika 10 zake, tujipange tu kuchangia, tusipigane taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilindie muda wangu. Mheshimiwa, lipi bora kuwa na viwanda? Sawa, kila mtu anataka kiwanda, tunataka watu wetu wapate ajira, lakini tuwe na viwanda vya wanyonyaji ambao wanaweza kutengeneza kuipiga shoti serikali, halafu watu wakanunua sukari shilingi 10,000. Pembeni hapa tu Mtukula watu wananunua sukari 2,800. Hivi ni viwanda au ni viwandani? Haiwezekani. Tunataka kuwa na viwanda, na ndio maana bunge tunapitisha misamaha, lakini tunao hapa kufanya kazi ya viwanda na wao wawe waungwana. Mheshimiwa Spika, haiwezekani mwenyekiti, tukawa na tunasema tuwe na viwanda, kiwanda ambacho kinaweza kutengeneza shoti halafu kikauza kwa bei isiyotakiwa na serikali imekaa kimya. Hii itakuwa sio sahihi Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, lete sheria, tutaidadavua humu ndani, tupitishe, watu wapate nafuu ya sukari, tuepukane na hili janga la kupigizana kelele na sukari. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hata ukiwauliza watu wa kilimo, ukiwauliza watu wa mipango, hakuna mtu anayejua sukari inazalishwa kwa gharama gani kwa kilo. Hakuna hata mmoja. Waambieni wawape. Waambieni wawape gharama moja ya sukari wanatengeneza ya kilo moja, wanatengeneza kwa shilingi ngapi? Hakuna mtu anayejua. Sasa hii ni serikali, lazima mlinde watu wenu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri wa Mipango, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tena wote nyinyi mnatoka mkoa mmoja wa Singida, niwaombe kuwasikiliza wafanyabiashara na kutatua matatizo yao ni jambo kubwa ambalo mtaacha legacy kubwa sana. Nakumbuka mwaka jana tulianza kuambia mswala la Kariakoo, mkawa mnapiga chenga akiwa dada yangu Ashantu, kikaumana, waziri mkuu akaenda akaokoa pale. Lakini hawa watu kila siku wanawaeleza na mmewaita kwenye kamati, wamewapa mapendekezo, mnakwepa kuyatatua. Mheshimiwa, kuna ugumu gani? Kwa mfano wamewaeleza, wanasema ukifika bandarini unaambiwa ulipe kodi 100 na kuna 100 nyingine ya mfukoni. Wao wako tayari kulipa hiyo 200, lakini iwe bei elekezi ya serikali. Halafu Mheshimiwa Mwenyekiti, Kariakoo nilishawaambia siku zote wafanyabiashara wengi ni darasa la 7, hawajui mahesabu ya kodi. Kwa hiyo kodi unaenda kutegemea utakaye mkuta leo yupo, unalipa 50, kesho 100 na za mfukoni 100. Haiwezekani. Wamewaomba Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati ya bajeti wasikilizeni, wako tayari kulipa, lakini walipe kwa bei elekezi. Kama tunafata viatu kontena ni 200, tulipe yote ingie serikalini. Lakini sasa haya majadiliano kila siku, na mheshimiwa siku ile waziri mkuu akiwa pale na mimi